Katika trending topics hii leo, the National Authority for Campaign Against Alcohol and Drug Abuse is set to raise the legal drinking age in Kenya from 18 to 21 years as part of the new government measures to fight rising alcohol and drug abuse among the youth. Yaani umri wa kupiga mvinyo hapa nchini, kulingana na hii NACADA wanataka kuongeza umri wa miaka 18 hadi 21. The initiative is part of the broader 2025 National Policy on Alcohol, Drug and Substance Abuse which was approved by the Cabinet on June 24. Kwa hivyo ni habari ambayo imeangaziwa katika magazeti. Nimekuwa nikikujuza katika bei za petroli ambayo imeongezeka pale, petro, diesel pamoja na mafuta ya taa. Petro sasa hivi imeongezwa na shilingi 8.99, alafu diesel 8.67, huku mafuta ya taa ndio yameongezwa bei zaidi 9.65 per liter. Na sasa hivi retail for petrol itakuwa ni 186.31 hapa jijini Nairobi. Diesel utaipata kwa 171.58, alafu mafuta ya taa utayapata kwa 156.58 hapa jijini Nairobi. Na alisema kwamba ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, vita ambavyo vinaendelea na pia mambo ya mafuta.